Ambao ni hii lalala ya wasanii wote Kings, nao nimeachia For You. Kwa hiyo sio kwamba sio kwamba kama unavyosema kwamba sijui siachia ngoma kwa muda mrefu, hapana. Tuko sawa na sasa hivi kitu pekee ambacho wataenjoy ni back to back na mziki mzuri tu, yeah.
Na tumeona wasanii wengi sana wa Alikiba wakiwa hawatoi ngoma mara kwa mara, lakini wakitoa ngoma zinakuwa hit sana, zinakuwa ni hit.
Awe sasa, well done master. Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao nitakaowawasilisha ama taasisi nitakazozitaja, nilikuwa naomba zisogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Ni kitu gani ambacho huwaga mnakifanya kwa mashabiki wenu zaidi, yani kutoa, mnakaa kwa muda lakini mnatoa hiti? Ni tupe siri ya mafanikio zaidi.
Siri ya mafanikio ni mziki mzuri, kwa sababu mashabiki wa Kings wanajua kabisa kwamba Kings kuna mziki mzuri, na wasanii wa Kings pia wanajua namna ya kutengeneza mziki mzuri, na ndio maana kila kazi wanayoachia washabiki wapenzi wa mziki mzuri wanapokea vizuri, kwa sababu
Uongozi kutoka ASAS, uongozi kutoka TISTA, hapa tunawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu. Lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam Complex ama Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
wanapata kile ambacho kinawafanya wanakuwa Kings.
Uongozi wa Robi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Mziki mzuri ndo kila kitu. Mziki mzuri kuwapelekea watu wanaojua mziki wataupokea tu.
Alfred
Kwa hiyo siri kubwa ni mziki mzuri, na mziki mzuri Kings uko kwenye damu, na wanaweza kutengeneza muda wowote na wakatoa mziki mzuri back to back.
naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka mwingine utakuwa ni mwaka zaidi.
Ndio kitu pekee ambacho kinafanya mpaka sasa hivi Kings wakiachia kazi basi zinakuwa ni kazi ambazo ni pendwa na zinafanya vizuri.
Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamejitokeza.
Kwa sasa hivi ni unatamani kufanya na ngoma na msanii gani wa hapa Tanzania, msanii mkubwa?
Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
Uongozi wa ASAS, tafadhali sana nao kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Hii ni kwa ajili ya mashabiki zangu, mashabiki ambao wanaenjoy kazi zangu na ambao wanasupport kazi zangu. Kushirikiana na wasanii tofauti tofauti ni kitu kizuri ambacho kinawafanya pia wao waendelee kuenjoy na wasijute kunishabikia au kusupport kazi zangu.
Uongozi wa ASAS, ABSA, TISTA, Azam, Robey na uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Kwa hiyo mimi nitafanya kazi na msanii yoyote na natamani kufanya hata na wasanii wote Tanzania.
Alfred.
Yeah.
Asante.
Pamoja.
Tafadhali.